What's up, everyone? This is G Young here on the Stars 254. This is the trending topics. Yeah, I'm chilling out with my lady here.
Bella.
No, not my lady, my co-host.
Anza kuwa my lady, eh?
And our guest today ni the one and only.
Nito Blaze. Nito Blaze.
Yeah. Yeah, don't forget to subscribe hapo hivyo chini on Stars 254. Na Nito Blaze pia pale hivyo on Stars Entertainment. Ni Samawati ama ni Stars?
Samawati Entertainment. Huh?
Samawati Entertainment. Yeah, don't forget to follow me on all social platforms at Makrali_679. Yeah, hao wengine walisema wananga social platforms.
Mimi niko hapo Nito Blaze.
Nito Blaze kila mahali wazee.
Nito Nitto.
Yes. Yeah. So today we're starting with what aspired on Monday. Ni our apps, they were down. The man Mark Zuckerberg alituonyesha he can run the world. Hmm?
Alituzimia.
Alituzimia.
Alitufinyia ile bato.
But
Ki!
what?
Alifanya hivi aone mahali mtaenda.
It was crazy. It was crazy. Yeah.
But kuna watu hata hawako notice.
Si kila mtu alinotice.
Ay, lakini watu wengi majority kuna nini platforms nazo wezi hizo nazo wezi kwa social media.
Kuna watu huwezi kosa kunotice, ndio? Yeah.
Social media ni hizo platform kaa tatu hivi. Facebook, kwanza WhatsApp.
WhatsApp na IG.
WhatsApp siku hizi unajua ndio biashara yote. WhatsApp, Messenger pia iko inafanya, alafu Instagram.
Hata Messenger.
Instagram, yeah.
Messenger iko inafanya?
Alifinya button.
Yeah.
Huh?
So everything was down.
Wa.
Kitu tu ilibaki imeshikilia ni Twitter. Huh? So wale mafala wote walikuja huku ku Twitter hadi wajui inafanyangaje.
Tulikuwa Twitter pia sisi. So.
Sasa walikuja kutupost, mafala wa Instagram walikuja kutupostia picha huku kwa Twitter.
Haijalishi.
Eh? Mafala wa mshene wa Facebook wakaleta mshene zao kwa Twitter.
Si ndio?
Twitter ni ngori hadi kuhang.
Twitter ni ngori. Twitter before it crash.
Hadi kuhang, acha kucrash, kuhang tu hivi. Twitter ni kinara.
Haiwezi hang.
Hmm?
Yeah. Though mafala wengine walibaki waki.
Alafu unasikia sasa ili nini? Nilikuwa na cheki nini yake. Ili sili crash around 3 ni 3 ka 3
Majioni, majioni yeah.
Yeah.
hours hivi. 3 hours unasikia anasema ame lose how much?
3.5 billion.
$3.5 billion. Convert sasa.
Wow.
3 hours huyu ni mtu mmoja na ana
So hao ndo wanaishi.
watu wanaishi huku nje na sisi tuko tu hapa ati hapa.
Si tunafanya nini ai?
Eh? We hata life yako ikishatiwa siku mzima
Kwa tu the same.
Uko tu sawa.
Haina difference.
hakuna kitu umelose, hakuna kitu.
Ai.
Watu wamakinike.
Bana.
Lakini social media pia imekuwa platform fiti by the way, watu wengi wame embrace social media. So alafu kuna kitu ingine pia tunafaa tu observe juu social media, unaona siku hizi kila mtu
Yeah, social media is everything. Social media.
amekuwa social media sana watu. Eh? Ati sasa
Unajua huku ndio inafungulia watu opportunity.
venye ili shut down hivi ndio ulijua
Yenyewe.
we are fucked up.
We're fucked up.
Huh? Kushut down hivi unajiambia kwa hivyo hii kitu ikazimwa kitu kaa wiki moja hivi. Kuna mtu biashara yake yote ni WhatsApp, kuna mwingine ni Facebook hivi,
Imeisha.
Tumerudi ma 2000.
alafu inazimwa. Hiyo ilikuwa ni sending anawaambia
Maybe alikuwa na test.
Anatupima, anatuonyesha venye yeye anaweza.
mnafaa mchangamke pia njia zingi. Eh?
Zingine bana.
Hiyo ni sign ya kukwambia kawe ni nini, changamka.
Tuanzishe app zetu sasa. Changamka manze.
Alafu watu nasikia sasa watu wa nini wote wa WhatsApp wameruka nini kwa Telegram.
Telegram, Twitter.
Watu wa Facebook sijui wanaenda kwa Tinder.
Yaani ilikuwa tu hivyo basi.
Wanaenda tena.
Watu wa Facebook wameruka huko kwa Tinder. Lakini it's life, ama tutasemaje?
Yeah, manze, yeah, manze.
Hivyo ndio dunia itaisha.
Hivyo ndio tutazimiwa tu siku ya mwisho.
Bana.
Hivyo ndio utajipata uko peke yako, uko like aya.
Life with no social media.
Bana. Kwanza nasikia kuna wengine umeenda mpaka kuna mtu hadi alipiga wife mtaa ati amemtumia sijui text ngapi, text ngapi ya reply, na anaona ako online WhatsApp.
Wow.
Woi.
Kumbe WhatsApp ndio ifanye.
Hey.
Sasa alidhani ameenda micharazo.
Woi. Alimwekelea.
Si akacharazwa. Huh?
Wa?
Alienda vichareza.
Hii social media tunafaa tuweke limits pia kwa life.
Yeah, man. Yeah.
Unajua watu wameembrace social media sana sana, yani
Sana.
Sana sana.
hadi ufikiriangi, unaingianga tu kiapp tu hivi, umeingia enter your password, unakimbia kimbia, unachukua password yako ATM unairusha hapo ndio usisahau.
Umeingia umekaa for hours.
Kesho hivi oh, naenda kuweka hivi kwa empty una sasa
Banki yako iko zero.
Walai by the way. Watu wajanjaruke.
social media watu Mtu anafaa waangalie lifestyle venye wanaishi.
Yeah, so to the next topic, manze, let's go to the Akon, manze, hiyo story ya Akon ya kusema ati yeah.
Akon the billionaire. Ulichekia Akon kwanza niliona anaunda kimega city.
Okay.
One man, umeona?
Kona do.
Umeona hiyo project ya Akon?
Ndio unaniambia sasa hivi.
Huko Senegal. Ni Senegal, si ndio?
Yeah, Senegal.
Anaunda a metropolitan city. One man.
Wow.
Huh?
Akiwa solo.
Solo hivi, anaunda kitao hivi. Kitao kiko na malandscape hivi.
Akipesa ni mzuri.
That's why anashinda akisema hapa ati being rich he ain't happy.
Why?
But then niliona akisema hivyo.
Kwa nini? Kwa nini? Yani
Lakini pia do ingine excess wanga tu ni stress. Hadi mimi siwezi taka kutajirika sana.
stress, ah. Hiyo design.
Hiyo design siwezi taka.
Mpaka unatujengea city.
Ati mali hadi unakosa kuhustle. Ati unakosa ati huko tu yani we unapata kenye una
Uko tu hivyo. But pia huwa inakuanga bado na insecurity cause hujui nani ako, as in huwezi settle mahali pamoja in peace. Lazima ukue iko huku, uko huku, uko huku.
Uko huko. Yeah, calls everywhere, kila mtu ni wewe tu.
Cause hujui ni watu wameplan aje.
Yeah.
But then maybe ndio anasema it's happy there.
Hapana, lakini kenye ufanyanga ni ati unapata, sema kwa mfano kama ukapata do saa hii, so unaona hii life unaishi. Hii life ni iko tu sawa tu iko. Eh? Wewe ndio unaidharau lakini hii life iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Ukipata do size ati ya kuwa celebrity ati si utaomoka tu siku moja ati mtaa hivi ati hauwezi ingia gari, gari yako ina break down lakini huwezi ingia gari matatu ati uende mtaa.
Utaomoka tu.
Eh? Hivi huwezi tembea kwa street tao. Kuna mtu, kuna celeb saa hii hawezi ingia tao.
Haiwezi ingia tao, eh.
Hajaingia tao, yani town hivi anatembea mguu hivi.
Ajai.
Aja sasa utaenda aje saa zote
Ati tao unatembea tu.
eh? Yani una hiyo freedom inakuwa imekatiwa short hivi. Hizo ndio yeye aseme ati kukua sonko ati ina nini? Kukua sonko imemfanya kama ni mtu aligrow na life kwanza, kama uligrow kigeto ghetto hivi yenyewe kuball, kila mtu takanga kuball, hadi mimi yenyewe hiyo life pia mimi natama.
Kubolea.
Lakini sasa itafika mahali uball uboe,
Unatamani. Mpaka uchoke nayo, yeah.
Boy.
unajua tutaball juu sasa tuko hii age. Tukifika mahali pengine umepata job yako, umeshamakinika, huyo amepata job yako, amekuwa busy. So mimi na do yangu niko na do, lakini sina mtu wa kunikeep company, sina zile vitu tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunaenda game sijui wapi, tunaenda movie, wewe uko shughuli zako sijui na wapi.
So sahii hakuna
So mimi niko na do na niko tu hapo sasa. Hiyo ndio loneliness hawa watu husemanga, au maceleb wanasemanga
pesa ingine.
pesa ingine inakuumiza yani as a person. Lakini mimi yenyewe siwezi, acha niumie tu nikiwa na pesa, ama utasema nini?
Walai heri
True. Heri
Acha niumie tu,
uumie ukiwa na pesa.
umie ukiwa na pesa.
acha niumie nikiwa na ki estate hapo kina na nasimama hivi naona zile ghorofa zote ni zangu, eh?
Ni zako. By the way, hata ni kama hao mademu wenye wanasemanga ni heri ulilia kwa Range Rover. Yaani ulilia kwa nduthi.
Kanduthi.
Hey!
Huwezi taka kulilia kwa peng.
Hey!
Kutua hapo ukilia na bazenga yako
Unalilia kwa nduthi na uko na
Zi, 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 zi.
unasenga tu na yeye mkicheka hivi. Badala ya kubeba left back hapo na nini na range ukilia.
Ah, acha nililia ingie pale nyuma. Ah, ah, zi, zi. Wene.
Hapana, hiyo life itakuja uboeke. Kwani unaona si hawa wasanii wakubwa, unaona mtu alienda akina Vera wanaenda na wana tycoon huko, wanaachana na mtu anachimba oil. Nakuja kuchukua na akina Brown mauzo huko na akina Otile, unadhani si amelia kwa Range Rover akaona it's not worth.
It's not worth it.
Acha nipande hii peng nifurahi bana. Nicheke kwa peng safari yangu yote. Acha nicheke kwa hii nduthi.
Oh. But circumstances ndio inafanyanga uchague vitu zingine. Sikupenda manzi.
Sikupenda.
Ni lifestyle yenye tunaishi juu majority hawataki kuchoka, vijana hawataki kujituma.
Yeah.
So unapata wanatafuta easy easy come na ndio easy go. Sasa unapata mtu anataka yeye, alafu sasa influence ya hii social media pia, internet imekuja kuharibu na kujenga. Juu mostly hata ukiangalia lifestyle ya mtu, mi najua watu wengi wenye unaangalianga mtu hivi kwa IG na mtu mwenyewe mwenye unajua hadi unashindanga,
Ni different. Mtu
Akona life mbili
hadi
unapigwa picha
ndani yake.
umemfollow lakini unamfollow uconfirmingi kaa ni yeye, eh?
kwa simu. Yeah.
Jua jamaa mnakaa hivi na imagine huyu jamaa ni yeye tumeshinda tukieka tiles na huku kwa mjei hivi kaka Insta hivi venye amekubolia hapo.
Na hiyo ndio inafanya watu wapate pressure, unapata watu wameanza kuana, smuggling nini nini.
Bana.
Yeah.
Cause umeonyesha wasee life yenye si yako.
Si yako. Sasa unapata tuseme kama we kama umeingia IG hivi umeniona unaniona unanijua kwa IG.
Eh.
Mi utesa huko.
Sijaenda ku
Mimi si ndakutafuta huko kwa IG uje.
like
Hivi hadi nikikuita date huwezi ng'oa.
Unasemanga Otile Brown unakosea.
Yaani unaniona tu hapa wewe ni venye unaniona tu hapa venye huko kwa IG mimi vile mi utesa.
Lakini in real life manze.
Huku nje hadi
Huku nje
Ndio story.
ukinipata huku nje unaweza sema bana,
unapigwa na solo unakaa mtu mwingine.
Hiyo ndio nasemanga kwa grao.
unaweza niangalia hivi hivi IG hivi nikuita date uniangalie hivi niangalie hivi.
Kwa ground tu ni different.
Wale unaitikia babe.
Wana nikaa niko na kaswende yani. Ini uniangalie useme huyu ndio mwenye huyu ndio the same person.
Huyu ndo aliniita date.
Inakaa kama wale mademu wa makeup alafu hata unamuuliza wewe ni nani?
Unabidi uconfirm.
Manze.
Sasa hiyo lifestyle ya IG venye anatesa hivi na huku nje ni kuteseka.
Teseka.
Mtu anateseka huku nje lakini
Amepigana live.
sijui unajua mtu tu hadi mtu hadi aone kitu tu inakaa tu kunini hivi lazima achukue picha. Oh, mtu ako Thika Road, gari imepakiwa hapo, pigwa picha. Ameenda amepatana na mzungu anazururaisha chiwawa, amemsimamisha amepigwa na chiwawa hapo. Pate tu akiwa site hivi.
Oh. As in, hadi unaishi life ingine yani inakupea stress cause uko like
Alafu sasa
Yeah.
unakaa hivi unashindwa.
mafollowers wanataka hivi lakini mimi siko hivi. So unajipata umeishi life yenye ya pretending. Pretending lives. Hey.
Hiyo social life.
Si ndio?
Na hao ni masafara, watu wana kakitu ndio ishi hii maisha. Ukiangalia watu wako na pesa, hao sasa watu wako well off, anajaribu kuishi hii maisha yenye tunaishi sasa. Ndio utampata ako kwa vibandaski huko anapiga picha akikunywa nini. Wewe hadi ukipigwa picha ukiwa kwa kibandaski unaweza piga huyo mwenye amekupiga picha. Unaweza kupiga vita. Usipost hiyo utachoma.
Anakula chafuo tu.
Manze, vitu ni different.
Ah, nini ingine?
Yeah, so there's this story being hii imekuwa ikitrend hii, wasanii wana lose views na followers nini nini.
Bana, hadi si ku lose views kama content.
By the way.
Content inadeletiwa Instagram.
Bana, unakaa sasa nimeona ya Otile ilikuwa hii ya Dusuma hii.
Yeah, Dusuma, such kind of love, yeah.
Dusuma unajua ndio the most viewed song in Kenya.
Ilikuwa na 25 million.
Dusuma ndio inakuanga the most viewed na imeenda. Si ati hata iko private imesonga.
Imesonga.
Imesonga yuko. Na ngoma zingine juu Otile alikuwa na around, alikuwa anaenda kugonga tu 250 million.
Such kind of love imegonga 10 juzi imeenda
Na sasa nimeona ako around anachezea 25 30
250 million. 30 some. Yeah.
Wow.
views.
190 views zilisonga tu hivyo.
Easy, unaangalia hivi unalia walai. Sisi hapa tunasukumana na views za 150 roavi
Bana, that's why tunakuambia keep subscribing hapo, keep
zikigonga zao.
Kwa tu ye.
watching bana.
Zikigonga zao tunashinda tukirudi kwa pesa. Tunashinda tukirudi hivi kwa YouTube tu confirm kazi zimepungua.
Si jokes.
Alafu nasikia mtu ati 140 zimesonga million. Si ati ni
Si hata K ni million.
Million.
si ukiweka hivi hivi ugonge zao hivi ngore.
Ah, manze, unaona niko
Ah, sio ni sherehe.
Njere.
ushapiga.
Hiyo ni bash. Ah, ni sad, ni sad. Kama kuna mtu anafanya hivyo juu hata mimi nashindwa ni nini. Although as per se mimi naweza sema inaweza kuwa pia ni clout chase. Kwa sababu hiyo currently ndio kitu inaendelea na celebrity hapa Kenya. Wana chase clout ndio wa remain relevant. Kwanza hii time ya COVID,
Mm.
Wetu wakwangi wameinvest juu ukicheki mtu kaa, ukicheki wasanii kaa TZ hapa tu neighbor.
Mhm.
Wale wasanii mpaka sahii wako hawatoangi ngoma. TZ sahii hawatoi ngoma actually. Kipata ngoma Diamond ya mwisho ni ya kitambo sana. Eh?
Mhm.
Akina Zuchu watoi ngoma lakini wako relevant. Yani huo mtu aliinvest biashara zake. So hata sasa hivi venye kuna COVID ndio anaona ni kaa time poa ya kupush nini zake.
Kutoa. Mm.
Unlike hapa Kenya, ile do kidogo wao upata wanga ni kupiga
Sherehe tu.
Sherehe.
sherehe tu ya kuonyeshana huku venye anaishi nini. Sasa COVID venye iligonga hivi hakuna show, hakuna hizi ma function function.
Yeah, lifestyle.
Mm.
So mtu ana rely fully na hii pesa ya YouTube. Pesa inalipwa kwa utu tu mitandao ya tu advertisement.
Mm.
Ndio maana unapata kuna hiyo pressure wako nao ya kila saa unapata kuna scandal tu ati hiyo Willy Paul amesmash Miss P,
Kweli.
Amesmash nini?
sijui nani, Ringtone.
Yeah.
Sasa inaona Ringtone ana trend ati amenyang'anywa nyumba.
Clout chasing.
Oi.
Amenyang'anywa ile nyumba yake ya Runda inapigwa auction haiko yake.
Na huyo msee anapitia.
Unatapata? Si ati anapitia.
Juzi alipata ati gari ilipata accident, sasa this week ni
Hiyo ni hizo ni strategy. Unajua anaangalia anaona hii range nikienda ni smash kwa ile ukuta. Ni trend. Ni trend wiki mbili. Hiyo wiki mbili imetosha kuni.
Mm. So anatumia
kukusustain.
Unaona?
ujanja.
Hii wiki mbili na hii range, hii wiki mbili ni wapi? Kugongesha hii
Hiyo
niende nipatie insurance wa fix Kenya na fix ni kuwe relevant. Range ikishatengenezwa pigwa rungu.
pigwa rungu.
Rungu trend trend, enda South Africa, sijui x-ray ya kichwa, sijui anasema sijui ameenda ameacha kichwa yake South Africa ataiendea. Yaani unaona?
By the na ngoma zake ndo zilianza kudeletiwa YouTube kwanza.
Na ngoma za Ringtone by the end ndio zilichujwa za kwanza. I think venye aliona Ringtone ngoma imechujwa, huyu jamaa ameanza kukafunga. Toa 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 hizi kubwa tu. Either way inaweza kuwa ni hivyo ana clout chase, lakini pia tusiweke lawama.
Mm.
Yeah.
Tusiweke lawama pia kwa sababu pia ni ngumu kutoa ile kitu most precious to you, unaona? Sasa hii unaweza pata kayo Otile hiyo ngoma yake ndio hiyo ndio kitu ana value sasa kwa sababu ndio iko na views mingi ndio.
Views mingi yeah.
So kulose hizo views bado kani risk umechukua, hiyo ni risk kubwa umechukua sana.
Ndio kubwa. Yeah.
Mm.
Alafu considering si yeye peke yake, pia unaangalia unaona
Yeah. Nviiri, akina nani, Nadia Mukami ya
akina nani wasanii wakubwa, unaona? Mtu kama Nandy, huyu ni mtu ako na do, so usema ni kuchase nini, so
Kalale pia ngoma kubwa.
probably pia ni mtu anawapiga stick. Mimi as per me
Back to back.
back to back. Ni mtu anaambia inama tukie, lakini kama ni mtu wenyewe pia anadu vibaya juu wenyewe vijana hujituma.
Kiendanga.
Vijana anajituma, ukicheki ka Otile hujituma. Mi hata naweza shindwa mtu kama grudge. Grudge ni ya nini? Grudge ya Otile unaweza sema saa ni shida yake inaweza kuwa ni nini? Ndio mtu amfanye hivyo. Ule mtu ananga beef na mtu ananga.
So hizo ni msee ana delete, si YouTube ama
Hiyo si YouTube nayo. Hiyo si YouTube.
Mbona YouTube wa delete song ka hiyo? Haina anything ati naweza lead delete.
Alafu sasa YouTube lazima wakupe nini? A valid reason ya, na atakupea
Reason.
ya kutoa ngoma.
time in advance.
Mm.
Kama wata delete like a week to come, takwambia on Friday saa date fulani tutatoa hii ngoma kama utakuwa umefanya kitu fulani
Kitu fulani.
Mm.
juu ina violate kitu fulani, unaona? Hapa yeye anaamka ngware, hakuna content, hakuna views, hakuna ngoma. So probably mimi as per me naweza sema kama si ana delete na si ku clout chase, kuna manager. Manager anaweza kuwa anawapiga kitu. Mimi nikiangalia hiyo kitu nilikuwa nasema manager ndio ama manager wao mwenye amempea unajua unaweza kuwa umepeana tu authority ya access ya
Mm. Maybe.
Access ya account.
nini yako na ujui. Unapata kuna hiyo chain sasa hapo. So mtu akaamua labda majamaa hiyo wamekataa na do yangu ama wamejifanya wajanja, wametoka kwa nini yangu, contract zangu, bla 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 bla.
Mm.
Fanya wale ifinyao hiyo button.
Yeah.
I think maybe that's what's happened.
Lakini bado si fair, bado si fair kwa sababu unacheki kitu fani ni ati hadi ikijulikana wewe ndio ulinifanya hivyo.
Crazy people be hating.
Unajua hiyo ni irreversible. Huh?
Mm.
Hiyo ni action yenye ni irreversible. Unajua kuna ile yenye una hold mtu grudge tu, yani
Yeah.
Hello.
unaweza mfrizia hivi unini umpunish, lakini uta reverse.
Vipi? Hizo tu za kawaida, weka tu za kawaida. Eh?
Lakini hii views zikisonga yenyewe,
Eh, hiyo kawaida tu.
Ni hivyo.
views zikisonga zimesonga.
Amesema.
Unipate mimi ndio nilidelete ile nini, tupelekane kwa koti, tupelekane wapi nini. Sasa unaona hakuna kitu unaweza nisaidia nao, usha ni mess, usha
Mm.
ni mbaya, ni mbaya juu, eh?
Pole kwa wao, pole, poleni. Maceleb.
Eh? Hiyo ni kitu mtu ana feel jo, eh.
Yeah, poleni sana. Yeah. Crazy, crazy. All happenings.
Ngakaa unajua na wewe unafanya hivyo, it's not fair bana.
Yeah.
Huu mtu ameinvest. Ndio ngoma ifike hapo, mjamaa akakwambia ile ndio ameinvest kwa hiyo ngoma moja tu hivi. Na ana job ingine.
Utati.
Hiyo ndio nategemea.
Bana, na ndio nasikianga wasanii wa Kenya hata wakishinda wakicomplain hapa, oh, hatujengani, tunachukiana si wenyewe kwa wenyewe. Hii issue kaa hizi unapata issue kaa hizo ndio zinafanya.
Zinafanya hiyo.
Napata labda uko na gig function unafaa uchukue support ya nini wakuja wataki.
Mm.
Eh? Mtu akikosa kukuja show yako na wewe uliko nini apate yake, unasema jamaa hataka kutokea yangu, naenda kufanya nini? Eh? Grudge inaanza hapo.
By the way, I'm supporting kweli.
Nasikia wasanii by the way complain hivyo sana. Wasanii wa Kenya wapiganangi ni support.
Na hiyo ndio inawamaliza.
Then wakisha complain ndo unaona msanii ameenda pale asha post ngoma ya msee, alafu unasema then mseme simsupport and ni kitu ya one time thing utafanya hivyo.
Sha post eh. Na ulikuwa tu. Si ati hukuwa.
Yeah. Anyway, to the last topic mazee. Kuna this cast crew walienda kwa street wakiambia watu wa support ngoma, wabuy movie yao.
Oh yeah, nini hiyo movie by then maona trailer ni moto, inajiita Grand Little Lie ya kina Abel Mutua.
Yeah.
Hayo movie ni mbaya. Hadi mimi nataka kuiwatch.
Nasikia inaongeza nguvu na urembo.
Unaongeza. Hiyo by the way, ama jamaa wako na marketing strategy fiti. Hiyo ni marketing juu. Juu hata ukiangalia hiyo bana hivi. Hiyo nini utataka kujua hii ni movie gani hii, eh?
Yeah.
Hiyo ni marketing strategy fiti sana. Unlike hawa watu wengine wasijui wanashinda wakipost post nini hapa kwa umefungua group wameingia hapo bet sijui bet what ame post ame vitu.
Best nini sijui yeah.
So ile
Vitu irrelevant.
ni wewe ukijisikia angalia, ukiona hii kitu inakubamba endo itafu.
No, yeah.
Utafute.
Unlike huu unapata umefungua group hapo, umefungua group ya msaada, unasema oh nisaidie, alafu unapata like 80% ni ya Betika, 70% sijui ni ya nini, mwingine 20% nauza account. So hata ile 1% ni hiyo ya kusaidia, hadi hiyo ya kusaidia ameshaboeka na ile group
Mm.
Amesonga.
Amesonga.
Ama jamaa wako fiti. By the way, mu wa follow, wako poa. Hiyo movie nimewatch. Alafu wamekuja na platform fiti sana juu wanajimarket pia online fiti.
Yeah.
Juu movie yenyewe na cheki unaona online kwa site yao unalipa na hiyo philtv.com una nani na hadi ni so mbili kuwatch movie kusupport Kenya nini.
Yeah, philtv.com. Yeah. Ni 200 online. Yeah.
Mm.
Unabuy link, ni link unabuy hapo, inatumiwa link one time ya
Yeah, coach.
link ya Facebook. Si ya Facebook, ya hiyo movie. Unatumiwa kwa email, kisha buy hiyo link, utawatch hiyo movie as much as unataka. Bora watch tu kwa hiyo nini imetumiwa.
Mm.
Hiyo link.
So kama umefungua na simu, hiyo simu utawatch nayo hiyo movie as much as unataka.
Ah.
Ni fiti juu unaona saa hiyo link hauwezi peana, so una support, unakuwa mtrue.
Yeah.
Yeah.
Tunaitanga wakurugenzi. Mu wa follow sana hawa majamaa. Abel Mutua ni mtu wangu sana.
Ako na content by the way.
Alafu anga na content fiti.
Sana.
Yeah.
Yo, by the way tunafaa support Kenyan talent.
Support Kenyan talent, manze. Yeah, you've heard it from our director pale. Yeah, ni director ni like everything. Ni writer, ni singer, ni songwriter, ni yeah.
Na kila kitu.
Ni singa na ni songa.
Anasonga tu. Anyway, that's how we do it right here on the trending topics hapa Street Vibes. Yeah.
Remember to subscribe, like, share, comment. Share, keep sharing mazee bana. Yeah. Mnataka kusema bye ama iishe hivyo tu?
Tada! Remember link hapo kuna unaweza ruka huko, mimi nakuanga huko kunaitwa Samawati Entertainment. Enda kwa YouTube, ingia Samawati Entertainment hivyo, hata hakuna vitu zingine.
Yeah.
Mimi peke yangu ndio niko kwa hii dunia naitwa Samawati Entertainment.
Yeah.
So ingia hapo unipate hapo.
Yeah, ndo Samawati Entertainment.
Yeah, amebeba full package.
Peke yangu dunia mzima ni mimi peke yangu. Samawati Entertainment hapo.
Yeah.
Alafu pia unaweza nitafuta Nito Blaze, niko Facebook, niko WhatsApp, niko Instagram, niko Twitter.
Instagram.
WhatsApp anakutafuta hivyo.
Like hata namba yako ni Nito Blaze mazee.
Anitafuta tu Nito Blaze. Wajua wenye watanitafuta tu. Hapo content pia kibao hapo mimi.
Yeah, keep following mazee.
Hatari, kijana hatari. Alafu mnakumbuka kusubscribe.
Yeah.
Kakisonga tu hivyo.
Mazee, yeah.
Kikubamba comment pia usisahau kuweka hapo. Ikikubo pia tu chachishia hapo, haribu kenye utaharibu tu hapo kwa comment.
Share tu hapo.
Tuko tu sawa.
Ikikunice pia unaweza share kwa mabeste zako pia kwa mtandao, tusiache mwingine nyuma bana kwa hiyo mazuri.
True. Yeah. Macrolly_679. Don't forget to follow Bella Anna hapa hivi. See you next time mazee.